Njombe. Sasa tuangalie kuhusu yale yanayoendelea katika uchaguzi, katika yanayoendelea nchini Marekani, ambapo muda mfupi uliopita rais mpya, rais wa 45 wa taifa la Marekani Donald Trump ameapishwa pamoja na makamu wake. Sasa ni rais mpya wa Marekani. Rais wa 44 Barack Obama anastaafu rasmi, na tuseme kwamba tayari kesha staafu kwa sababu tayari keshaapishwa rais mwingine mpya. Lakini kipekee ni kwamba katika shughuli hii ya kuapishwa kulishuhudiwa pia maandamano katika baadhi ya maeneo. Hii inaleta picha namna gani na nini hasa mtazamo wa rais anayekuja, anakabiliwa na changamoto zipi? Profesa Benson Bana ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Inaleta picha gani hii?
Mimi nadhani swala la kwanza ni watu kupata uhuru na fursa ya kueleza hisia zao. Tutakumbuka tangu kinyang'anyiro hiki cha urais wa Marekani kilipoanza, kulikuwa na kundi kubwa la watu ambao hawakuwa wanaridhishwa na matamshi, sera na mambo ambayo alikuwa akiahidi Rais Donald Trump. Sasa bado wana hizo hisia kwamba sawa ni rais, lakini siridhiki naye kwa msimamo wake, kwa sera zake, na ni haki yao kuyaeleza hayo.
Ni haki yao kueleza hayo. Sawa sawa.
Ndio demokrasia yenyewe hiyo.
Sasa kinachotarajiwa pia ni ahadi ya ajira milioni 25 katika kipindi cha uongozi wa Donald Trump. Vipi hili likoje, ile hali kwamba hali ya kiuchumi katika maeneo mbalimbali ulimwenguni inaonekana kwamba hali ya kiuchumi kidogo inatetereka katika baadhi ya mataifa hata yale yenye nguvu zaidi pia. Ajira milioni 25.
Ya, lakini kama alivyosema yeye mwenyewe ameahidi kwamba uchumi wa Marekani utakuwa unakuwa kwa 4% kila mwaka na hivyo kuweza kuzalisha ajira milioni 25 kwa kipindi cha kwanza cha miaka 4. Mimi nadhani hilo kwa mujibu wa hotuba yake hata ya sasa hivi inaonekana Marekani kwanza. Amesema kabisa wazi wazi kwamba tumepoteza matrilioni ya dola kulinda nchi nyingine, kuelekeza katika nchi nyingine, lakini katika utawala huu unaoanza leo kipaumbele ni Marekani, Marekani, Marekani. Hilo ni jambo kwa Marekani linakaa vizuri. Na sio hilo tu, kuna mabadiliko mengi dunia yatarajie. Kwa mfano walikuwa na sera yao ya afya na tiba maarufu Obamacare, ataivunja vunja, ataleta kitu kingine.
Obamacare.
Walikuwa na mahusiano na nchi za Japani na Kusini yanayohusu ulinzi, anataka wachangie vya kutosha. Nchi za Ulaya katika mikataba ya NATO anataka nao wachangie kiasi cha kutosha, walao pato la nchi hizo 2% ichangie masuala ya ulinzi, wasibebeshe mzigo walipa kodi wa Marekani. Haya ni mambo, ni baadhi ya mambo ambayo yanavutia hisia za watu wa Marekani. Masuala ya uhamiaji, anataka wahamiaji wote ambao ni hatarishi waondoke kwa hiari yao kwanza. Kila nchi isingetaka kuwa na wahamiaji haramu. Haya ni mambo yanayovuta hisia na mapenzi ya watu wa Marekani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini wakati hayo pia ukieleza kuhusu hayo Dr. Bana, vipi pia kuhusu matumaini ya Afrika? Matumaini ya Afrika na rais mpya Donald Trump, lakini pia na matumaini pia na uhusiano na nchi za Afrika na nchi nyingine mathalan kama Russia ambayo imekuwa kwa kiasi kubwa sana ikitazamwa katika mitazamo tofauti tofauti sana.
Nikianza na hapa nyumbani bara la Afrika, nadhani toka wakati wa kampeni ametamka bayana kwamba kuna mambo yamfurahishi Afrika mpaka akafikiria kwamba labda Afrika itawaliwe upya. Yapo mambo ambayo ufisadi, baadhi ya viongozi wa Kiafrika kuiba pesa za wananchi wakaziweka kwenye akaunti zao Ulaya huko na nje ya bara la Afrika si jambo jema. Baadhi ya viongozi wa Afrika kugangania madaraka, kupinda katiba ili watawale milele si jambo jema. Kukumbatia ufisadi, rushwa, haya ni mambo ambayo amesema waziwazi, na sisi kama Afrika hatuwezi kukana, yapo. Na ndio maana rais wetu Magufuli hapa hayo ameyasimamia.
Yapo, sawa sawa.
Nadhani akiingia madarakani akajua Tanzania wanafanya hivi. Wasiwasi wangu ni kwamba Trump hajaielewa Afrika vizuri, lakini akishajua kwamba kuna viongozi wenye mtizamo kama wa kwake, Mimi nafikiri tutegemee tu mahusiano mazuri.
Sawa sawa, nimalizie swali langu la mwisho. Nini hasa unachokitazama katika rais huyu mpya sasa, rais ambaye anatajwa kwamba sio mwanasiasa sana, ni mfanyabiashara zaidi, ni bilionea ambaye pia hata historia katika chama chake zaidi haipo sana, lakini pia kuna watu ambao walikuwa hawatazamiwi kuwepo. Je, ataweza kuiunganisha Marekani, One America, the United States of America?
Ndilo alilozungumza kwanza kwamba sasa madaraka yanahama kutoka Washington yanakwenda kwa Wamarekani, Wamarekani wenyewe. Huo ni ujumbe tosha. Mimi nadhani ni vizuri Amerika wamekuwa na mabadiliko mazuri tu. Wamezoea viongozi wanakuwa wajumbe wa Congress, wajumbe wa Senate au viongozi wakuu wa majeshi, lakini yeye anatoka uraiani, ni mfanyabiashara aliyefanikiwa, anajua kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati, na ndiyo maana Trump ni Trump.
Nikushukuru sana Dr. Benson Bana, ndio maana Trump ni Trump. Nikushukuru kwa muda wako, na bila shaka tutaweza kuendelea kukualika wakati mwingine kuweza kuangalia safari hii sasa ya rais wa 45 wa taifa la Marekani. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante sana. Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo serikali ya Denmark